Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia watu wanasema kwamba wacha waisome namba ZARI na DIAMOND mbele kwa mbele, unaambiwa jana mtoto amelala kwa Mondi,
Ndio hii sasa. Say, unajua ile hicho kitu tulikuwa tunakiwaza sana kwamba watalala wapi, watalala wapi ni watu wale hotelini madale, hotelini madale. Kumbe mtoto alienda moja kwa moja mpaka kwa Simba.
mpaka kwa Simba.
Kwa inawezekana kumbe hata kwa madale ya kwenda.
Badala ya kwenda
Maana yake itoka airport mpaka kwa Mondi.
hey.
Okay. Hali sana. Ndio hivyo, itakiwa iwe hivyo na ni vizuri zaidi kwa sababu kama angelala sehemu nyingine isinge sound. Kwa mtu alikuwa pale ametulia kwa Simba.
Alikuwa pale na video imepostiwa bwana,
Wana moto manake hawapoi. Mimi nitegemea labda tutaanza kuona picha picha leo, mavideo manini. Yaani katoka airport, hiyo ndio picha ya kwanza baada ya kufika kwa DIAMOND ikapostiwa kwamba tayari wamefika nyumbani. Watoto tunakula burudani. La sana bana.
afu ZARI yuko pale anaambia niwachukue niwarudishe nyumbani, watoto wanasema hapana.
No.
Hey, yani sasa hapo manake ukiona hivyo manyoya manyoya chutuni.
Kwa manake analala wapi? Analala mle mle ndani kwa Simba.
Sema uhakika ni kwamba leo hawezi wakafanya kitu chochote. Jana hawakufanya kitu chochote, si ndivyo?
Jana.
Maelezo yanachukuliwa leo.
Watu ndugu yangu napenda kuchunguza maisha ya watu. Hawakufanya nini? Hawakufanya chochote nini? Hawakula? Chochote gani hawakula?
Yaani kuoga.
Chochote mimi nimeona ameogelea hapo, nimeona watoto wanaogelea.
Kuoga.
Kuoga, okay, alioga lakini sio safari nini, lazima alioga. Alafu joto la daa hapo nini?
Sasa mimi naongelea hebu jamani tuangalie hapa video ambayo bwana sasa hivi ndio ina trend, ambayo inatoa uthibitisho kwamba hawa watu bwana walipumzika pamoja.
Kwa lazima.
Walipumzika pamoja.
Kama kawaida.
Kama ambavyo tulikisha kuambia mchana jana mchana kwamba maandalizi pale yatakuwa ni makubwa kwa DIAMOND pale.
Kweli.
Watu wa garden vipi?
Vipi, umeshatengeneza? Umeshaseti mambo fresh?
Ndani.
Ile nani swimming kale soka swimming pool kale kadogo kale ka pump kale kenye pressure kubwa, maji uko kako fresh, sema ya tumeshatengeneza mtambo ule wa kupush maji pressure kwa maana inakuja fresh kama kawaida. Kwa mmeseti fresh kila kitu, sema kila kitu kiko sawa bosi. Kwa sema poa, kale ndo wanangu watakuwa wanafanya mazoezi mle ya kuogelea. Ile kubwa acheni kabisa, ile ni ya mamake. Ile ni ya mamake na mimi. Ila hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi mimi na watoto wangu. Kwa kale kadogo Mondi maisha classic sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video. Okay. So kama ambavyo umetoka kuangalia hapo, unaona kabisa kwamba mambo ni mazito.
Sana burudani.
Mambo ni bulbul.
Ya burudani ndugu yangu. Utafanyeje ndugu yangu? Hiyo ni nguvu ya pesa. Tutafute pesa tu ndugu yangu. Kwa maana yake alifika kwa sababu watoto wanatakiwa waende kwa baba, alafu tena wafikishie hotelini, isinge sound. Isinge kwa yani watoto wanapelekwa wanaenda alafu nafikishia hotelini.
Kwamba watoto wanatakiwa waende kwa baba alafu wanafikishwa hotelini.
Sasa ndio nini? Wao wafikishie kwa bibi au baba yao anawacha pale, basi nitakuja kesho, anaenda. Watoto wanataka yani haja yao ni kwenda kwa baba.
Kweli.
Na bibi ni wa baadaye. Bibi na babu wenyewe wapo, watawaona tu, lakini kikubwa wenyewe wanataka kumuona baba yao, yani kwa sababu ni mama baba, alafu bibi wenyewe wale ni extra tunasema, ni wa ziada.
Baba.
Kwa hiyo wataenda kuwasalimia, lakini kikubwa wenyewe wanachotaka kumuona ni baba yao. Kwa hiyo ingekuwa ni ajabu sana tungemwona ZARI anaamka asubuhi yuko hotelini, si jamani tena mtoto ndio amelala hotelini na Mondi ana nyumba kali, ana nyumba nzuri. Kwa hiyo ikabidi wafikie moja kwa moja nyumbani.
Na ZARI mwenyewe alishasema kwamba whatever.
Wherever mimi nitalala wherever. Utalala wapi? Kwa hiyo ukilala kwa DIAMOND huwezi chochote zikatokea.
Hapana. Sisi ni wazazi tunaoshirikiana.
Chochote zikatokea.
Tunashirikiana kukuza watoto wetu. Hapa ni kwa watoto.
Ni kwa watoto wangu.
Watoto hawakuzaliwa hotelini.
Kweli.
Wamezaliwa nyumbani.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi nimependa. Nimependa sana. Nimependa kuona hivyo kwamba wameenda moja kwa moja nyumbani. Kwa maana yake hata kama ZARI atalala chumba chake au atalala chumba chake fresh, kwa sababu unajua wale watoto kwanza wameshakuwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima wale watoto wenyewe watalala chumba chao. Kwa watoto kila mtu analala kwake. Alafu nao kama ZARI atalala na watoto wake au atalala na Mondi, Ila lazima kautengano kawepo kati ya watoto na hao watu wazima. Kwa sababu unajua Tifa ni mtu mzima. Tifa mtakamshangaa mnasikia mama unafanya nini mama? Kwa hiyo ni mtu mzima sio miaka 5 la shule kabisa ashaanza yule asili shule. Kwa hiyo maana yake lazima yeye kidogo chumba chao kipo pembeni au ilala. Na yeye Mondi kama ilala peke yake fresh ndio hivyo, lakini alifikia kwa Simba. Kitu kizuri sana.
Kitu kizuri.
Ndo mahaba itakayo.
Na hapa hivi watu bwana wamekuja ku comment hapa baada ya hiyo video kupostiwa. Kama huyu hapa anasema kwamba mbona wako faster sana leo usiku? ZARI kaza. Anasema kwamba ZARI kazi unayo hadi
Watu wana mambo.
Watu wana mambo eti mbona wako faster sana leo usiku.
Kwa maana yake kupost ile video wanaogelea watoto, unajua ni joto bana. So unajua ile hali ya joto iliyokuwepo iliyopo daa siku zote. Kwa hiyo wenyewe walifika kwanza labda wanajihisi joto joto sana, akasema basi kidogo tu tupige maji. Wakabidi waogelee.
Huyu hapa anasema kwamba jamani hadi raha. Kwa sababu kwamba afu Nillan si mtoto wa Ivan huyu au?
Jamani watu wana mambo.
Yaweza kwamba nini mbaya? Kawaida tu mbona. Kwa sababu kwamba ukweli unauma au? Kwa sababu kwamba kitanda kizai haramu ulitaka akuzae wewe. Kwa sababu kwamba unaumia na Nillan ndio katua bongo ana enjoy.
Kwa hiyo utasema ni mtoto wa Ivan, marehemu Ivan, lakini watu wanajua ni mtoto wa Mondi. Tunajua ni mtoto wa Mondi.
Hapa sasa kwamba je, wewe unajijua wewe ni mtoto wa nani?
Nyumbani kwenu?
Unajua mama ndo aga anajuaga.
Mama ndo anajua asili yote ya kabisa. Mama ndo kila kitu. Mama anajua kwamba hata kama kwa hiyo sasa japo kuna mamazo wengine kutoka sahau kabisa, yani alivurugwa hiyo siku. Unakuta kuna madada wengine labda kachepuka asubuhi, mchana tena akachepuka mtu mwingine. Kesho yake kwa maana yake ajikuta sema nani nani ni nani? Kwa sababu siku nilikutana na watu watatu, nani ni nani?
Sasa kwamba wanangu bado nawatafutia baba mwenye pesa nyingi.
Kwa maana yake ana watoto wake lakini yani Aja akabambikiziwe mzigo kwamba hapa hapa ana watoto wako.
bado anawatafutia baba mwenye pesa nyingi.
Hatari sana wazazi hawa kike hawa.
Sasa kwamba ZARI yule pale kwenye dirisha la juu anatandika kitanda, leo patachimbika.
Watu wako makini.
Acha.
Watu wanafuatilia sana.
Sasa kwamba hadi raha wanavutia kwa kweli. Sasa kwamba sasa mzee Mondi, mbona watoto wa Bongo hawafanyii hivi?
Watoto wa Bongo lakini nani? Ni Dylan.
Dylan.
Amfanyii hivi. Na hao si unajua siku nyingi huenda Hao wageni, alafu hatujui kama anamfanyaga au afanyii, kwa sababu wanataka muone.
Hao wageni. Kila kitu hao wanapost.
Kila kitu wanapost.
Kwani maisha yake Diamond yote aga mnayajua?
Mnajua. Anapolala na viamka anafanyeje mnajua. Kwa hiyo unakuta kuna vile anavifanya lakini anakuwa ni siri yake. Sasa kama hiyo siku tulionaga wapo kwenye ndinga na familia yake, yani yupo Hamisa, Dylan na yeye mwenyewe. Je, hiyo picha ilikuwa je, kuna picha hiyo hiyo tu moja? Kuna picha zingine zaidi na zaidi, ila huwa hataki zipostiwe. Huenda.
Sasa kwamba mkapumzike sasa, Diamond liwakilishe taifa kwa mara ya pili.
Kwa
Kwamba mkapumzike sasa, Dai liwakilishe taifa kwa mara nyingine.
apige mimba ya tatu. Piga mimba ya tatu.
Kwa sasa kwamba hadi Wambea wamesahau kutuletea picha za rais wetu leo za kuapishwa jamani. Kwa sasa kwamba mimi mtu baki mmechachuka hivi. Je, Diamond leo kwenye 6 kwa 6 itakuwaje? Si ni moto?
Yeye tu yani shabiki tu yani kavurugwa, kachachuka.
Kama mimi mtu baki nimechachuka hivi.
Je, msika sasa?
Diamond leo kwenye 6 kwa 6 kuwaje? Kwa sasa kwamba yani leo mimi hadi raha tu. Lo. Kwa sasa kwamba mkojo wa mjumbe. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.